Mama, nikwambie kwa kweli umenitia aibu. Lakini umemtia aibu sana mwenyekiti wako wa wilaya. Katibu kama mtendaji ulitakiwa uhakikishe kikao hichi kina wajumbe wasiopungua nusu. Kikao tulikiambia saa 8. Kwa bahati mbaya au nzuri, kikao tulichokifanya mwanzo muda uli extend. Kwa hiyo tumekuja hapa kama saa 9:30 nadhani, kama una robo. Kwa hiyo ulikuwa na lisali moja jingine kuhakikisha kikao hichi kina wajumbe nusu. Lakini hilo halikufanyika pia. Sasa mwenyekiti, mimi nilikuwa nakwambia wakati tunaanza ziara, kuna kata tatu ndani ya jimbo hili ni shida. Moja ya kata zile ni hii hapa. Na haya mwenyewe unayoona, yaani usidhani yametokea kwa bahati mbaya. Yaani hilo lilotokea hapa si kwa bahati mbaya. Hii kata kuna matatizo makubwa sana. Na mimi nimeletewa taarifa refu sana. Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi napata taarifa nyingi sana. Kwa taarifa iliyokuja hapa ni ndefu sana. Migogoro ilikuwa hapa. Kwa majina natajiwa. Huyu shida, huyu shida, huyu anagombana na huyu. Lakini nikasema hapana. Inawezekana labda kuna fitna kwenye hizi taarifa, niende. Na nilipoingia hapa tu, niko nje pale namwambia mwenyekiti, kwa ninavyoona humu ndani hakuko salama. Kwa sababu hata mapokezi ya vijana alikuwa hakuna. Na ndio maana nikauliza mwenyekiti na katibu wa vijana yuko wapi? Tusingekuja na wale bwana wetu kule tunatoka nao wilayani, leo kungekuwa hakuna ulinzi hapa, hakuna lolote, hakuna protocol wala nini. Makoba, yuko hapa Makoba. Wewe ndio mkufunzi mkuu. Haya ndio karipoti taifa kwa mwenyekiti wa taifa. Hii ndio kata ya Saranga. Hali iko hivi, hakuna mwenyekiti wa vijana, hakuna katibu wa vijana hapa. Yaani hapa jumuiya ya vijana Bushnei.
Mneke, labda samahani nitoe maelezo kidogo katika hili. Mwenyekiti wa vijana alijiuzuru kutokana na kubanwa na kazi nyingi sana, akajiuzuru kwenye ziara ya mwenyekiti wetu wa wilaya
Lini hiyo?
kama mwezi mmoja uliopita,
Haya, katibu wake.
na katibu wake pia vile vile naye kipindi cha nyuma kabla ya mwenyekiti alijiuzuru yule katibu wa nyuma kipindi cha nyuma, lakini baada ya hapo alikaimishwa katibu ambaye alikaimu nafasi hiyo, lakini kikanuni siku 90 za mkaimu zilishapita. Kuna sasa ndo tunafanya mchakato na kesho ndo tunafanya uchaguzi wa jumuiya ya vijana kwa ngazi ya kata wote.
Sasa kaeni chini. Mwenyekiti, sasa tunafanyaje? Kwa utaratibu mimi hapa hichi kikao hichi hamna kikao hapa. Haya ndio yanatokea wapi kule? Uraje. Kata nyingine nayo shida. Sasa nimeshauriana na mwenzangu, wacha tuendelee na kikao. Nitatolea maagizo haya. Sasa ambao hawajafika sasa hivi wapigeni waje hapa. Kwa sababu nikitoka hapa wote watasimama leo. Wote ambao hawajaingia kwenye kikao hichi. Naelewana makatibu, naelewa eh? Tunaelewana eh? Sasa wajumbe wenu watafuteni leo. Yaani ukumbi nikitoka hapa kama hujajaa wote watasimama.
Nenda wakachukua machinga.
Sasa msiende kuchukua machinga hapo chini mkawaleta huko ndani. Tuendelee mwenezi wangu.